Out quickly, kama ile kazi tunafanya sasa na Christ MSG. Go out quickly into the
Go out quickly into the streets and lanes of the city, and bring in hither the poor, and the maimed, and the halt, and the blind.
and Kwanza simamia hapo. The host alikuwa tu ameita watu just wakuja wa enjoy. Let me tell you, the host or the master is our Lord. Host ama master is our Lord. He has just invited us because our master is rich. Please listen to me. Our God is rich. But the kind of the class ile Mungu alikuwa ana expect, class number one, haikuwa the poor. Target haikuwa the poor because he's not a poor God. That's why nimesema why God chooses the poor instead. Target haikuwa poor. He's not a poor God. Mtu anaitana banquet na haitishi msaada, anataka tu watu wakuja wa enjoy wakule. That means he is a rich master. Huyu host anaita watu kwa banquet yake is a rich master. That is one thing. So ina expect everybody, hata the rich can come because hakuna kitu inakosekana, na ni yeye, hati kwa gharama yao, ni kwa gharama yake. Kile anataka tu ni room ijae kulingana na the word of God. Anataka tu watu wakuje wajae kwa room. But the Bible says alipotuma huyu servants, excuse number one, mtu wa kwanza alianza na excuses. Wale waliitwa number one, kile kilifanya hata master akasiriki, andike verse number 21, akasema go out quickly. The Bible says number one, master alikasirika, na sijui kama hii ni King James. Master alikasirika akamwambia go out quickly in the street. Kwa sababu gani? Already ashaandaa karamu yake na kuna chakula, kuna kila kitu. Kwa hivyo lazima hiyo chakula ikuliwe, lazima kupatikane watu. Target ya master kwa lazima kupatikane watu by enemies. Though wale alikuwa anatarajia walimletea excuses sababu waliambia servant yake kwa sababu yao kutopatikana kwa meeting ama kwa banquet ya mkubwa, wako na reason mara tatu. Reason ya kwanza, rudi nyuma verse number I think ni 19. The first reason walisema aje? Mshike leo something. Aya. Aya, hebu rudi kidogo 18. Karibuni sana, karibuni church. Hao wageni wapatange mtu anaweza wa host wakae chini. Yeah. Number 20, 18. Okay. Wa kwanza alisema hivi. And they all without consent began to make excuse. Number one, the first said unto him, I have bought a piece of ground, and I must need to go and see it. I pray thee, have me excused. Reason ya mtu wa kwanza. That's why Jesus alisema rich people will never enter the kingdom of God. Itakuwa ngumu kwa matajiri kuingia. The reason why itakuwa ngumu, wame owned to their own. They are not owned, they are owned. Those are two different things. They are people who are owned by God. They don't value anything before God. What they value God before things. Yeah, naweza iweka hivyo. Wanavalue Mungu kabla ya vitu ama ya mapato. Sasa hawa wamevalue zile vitu wameachieve kabla ya mwenye kuwapea. In fact, King ndiye aliwapea hizo vitu. Walisahau. Unaweza pata vitu usahau mwenye kukupea, uanze kuabudu hizo vitu. Sasa mtu wa kwanza alisema, reason yangu ya kutokuja, number one, nimenunua shamba. I have a piece of land. So wacha tu niende nikaiangalie. I must need to go and see it. Kwenda tu na si shamba ni yako. Si ulinunua kendi. Si ulinunua kitu unajua. Ulishanunua na ulikuwa hapo. Ati aende tu angalie shamba. Ndio reason yake ya kutoenda church. Aende angalie shamba. Those are the people, hao ndio nasemanga hivi, they are people who have rejected the grace. People who are called, but they have rejected the grace. That's why mimi nasemanga without apology ama kusamehewa na mtu. Sometimes I hate Christians.
Na mtanichukia juu. Najua kile nasema. These people pretenders, they cannot come. They won't. They won't. Ya Mungu onda, ndio tunawaitanga wa mitaratara, wanaweka onda yao. Wako na vitu zao. Wanasumbua. Na ndio niliwaambia Friday, you never see crusade in Karen. Huwezi. Huwezi kuta crusade huko. Labda slums, labda Ngomongo, labda Kamai, labda wapi. Huku zimejaa. You won't. Yesu hawezi sifiwa huko. Mtu wa pili. Sasa tusikie verse 19. Wa pili akasema, and another said, in another category. Yesu alikuwa, Mungu alikuwa ana expect hawa wapatikane. Master alikuwa ana expect mtu huyu apatikane. Wa pili alisema, and another have me excuse. Ati amenunua oxen ndegwa, zile ng'ombe za kulima tano, mpaka nampatia details. Alinunua tano, anataka kwenda kujijaribu. Let me say, some excuses are valid before God. I will repeat na utashika. Kuna yaani mtu anasema reason yangu ya kutokuja kwa sababu nilinunua ng'ombe za kulima mirao na ni ngapi? Ni tano, nafaa niende nizitesti. Hata si kulima. Asemi anaenda kulima. I use hiyo masaa, atumie hiyo masaa. Umewahi sikia mtu alikwambia na ni Sunday na anajua anafaa awe in a banquet, ni Sunday, anakwambia nilirauka nikaenda kufua nguo. Nimeshinda na viatu zile avangi, hata vitu zingine hatumii, but because akule masaa ya banquet, unasikia mimi niliamka nikaamua kulala. Sunday ninashindanga nimelala. Category ya watu. Na najua kile nawafundisha. I know what I'm saying. Na ni mahali ninaelekea. Watatu walipeana excuses useless before God. Some excuses we give to God, tunamfanyanga akasirike hata afunge milango ya hizo kazi. Hizo tunatafuta. By the way, hizo vitu tunatafuta Mungu anakasirikanga, tukizitaja anakasirika, anatufungia anga. Unasema ni kanisa mbaya. Ameshakasirika. I'm telling you, please, I'm preaching out of the Spirit of God, knowing what I'm quoting. Ungeuliza mwingine kwa nini anafika disciple class na anajua iko. Hakuna. Aliamka akaweka chai ikiwa hapo akamwaga, akafanya hivi, akatoka nje. Oh, kuna baridi. Excuses ya baridi. Oh, hivyo tu asikurulie. Lakini kamulini kanakimbia kwa mbali na mulini utanunue gari. Hata kama utanunulia hapa, juu watu wako na kisirani mingi sana. Hata kama utanunulia huko, watu wako na kisirani, wanawavuruta tu. Ununue tu na upee mama mmoja na uniletee yangu ile uliahidi. Pee mama mmoja na uniletee yangu. Unajua watu hawanijui. Unajua hizi vitu nasemanga watu wanafikiria zinazaliwa hivyo, ndio maana wanakuja wanatoroka. Hazizali yangu hivyo. I can say it, but nimeisema hivyo. Give it time and be faithful. Just vitu zingine tunahitaji ziko na gharama sana. Zina gharama. Si hivi ati ukuje hapa tu bebe. Alafu sema mimi vijana sioni, utamuona ziko na cost. Some cost are humility, humility. Na kutoongea mambo ya kuhani peke yake. Unaongea unapaa pasa unamwanika msalabani, sasa anajua kwa msalabani. Na hata acha kuhubiri. Na ile mafuta ndiyo amekuombea na itakuwa. Ununue na upe mama kamoja, alafu by God grace. Mtu wa pili akasema nilinunua ng'ombe. Weekend, Mungu akusaidie. Usikubali kuwa na excuses. Hoi mama Molini, nakuombea kila siku. Mawimbi isikujie kwako ikubebe. Hiyo tu. Nakanya mawimbi kwako. Every night naambia Mungu mawimbi najua saa hii nabeba, isibebe mama Molini. Ni vile wacha tu nikufunulie. Naona kama utabebwa rahisi lakini na wewe isikubebe. Isikubebe tu. Ikikuja iende na usientertain. Watatu akasema, oi, imagine nguruwe kununua ng'ombe tu inakuwa sababu ya kutoingia into the kingdom. Ukule uenjoy na master. Hiyo tu. Some people are enduring. Uko na hizi oxen na una endure hata una amani. Kuna mtu hata ana regret alitoka kanisa kwa nini? Lakini anasema nitarudi aje. Kuna mtu ana regret, I'm telling you, alitoka atarudi aje. Asisaidii. Unasema mpaka unashangaa, oi, oi, nitarudi aje? Nione hata tu mtoto wangu amechange. Nione tu mtoto wangu tu amekuwa furaha. Imagine unazaa mtoto akifikisha miaka fulani anageuka, anakuwa jambazi. Mama na analala kwa ile nyumba yako na utaua. Unajua huwezi ua.
Hauwezi change. Huwezi, I'm telling you the truth, huwezi change Maureen akiamua kuharibika. Ni neema imemweka hivyo halivyo, na ako na chance za kufanya anything, but grace ya Mungu inamwambia Maureen, niko na wewe hata kama mama yako hayuko karibu. Na kuna mwingine neema iliondoka, mtoto anakuja hapo, anakuja amevaa, hata anaweza kuja kwa nyumba na sigara. I'm telling you, grace ikikuondokea, grace Perez, grace. Na ndio maana nakwambia Perez, sifiche hapa, hubiri Mungu, fundisha Sunday school. Kuna neema katika kufundisha watoto wa Sunday school, na usilalamike. Hata ukiona makosa yangu achana na mimi. Please achana na Pastor Nyaga. Pastor Nyaga ni mimi nahubiri nikiwa mbaya. I'm not perfect. Naweza kuwa nilikosea. Naweza kuwa hata nilikosea sana. Please achana na mimi. Neema isiondoke. Mungu kukulindia huyo mtoto amalize high school, hata ni muujiza. Kuna wengine waliingia hivi wakafundishwa kufanya vitu fulani, wako kwa hizo sasa. That is life. Mama anashinda kulia, baba anashinda kulia, anaona baba wanashikania mapanga wakatakatane, mpaka anauliza wangu wamekaa kama watoto wa sister yangu ama wa brother yangu. Akiona wako wako church, anatamani style ya watoto wako. Kuna watu wanakujanga hapo wanaambia, siku nyingine tuliambiwa na mama hapa, Mama Maureen akatuambia kuna watu walitamani familia sana. Lakini akaambia huyo mama kama hakuna, si vile alituambia, ukiona wamekaa hivyo wako kwa Mungu, kama hautaokoka sahau. Sahau. Bro, sahau. Niliambia siku nyingine my wife, kuna faida ya kukaa kwa Mungu. Hata unaona kwa Mungu utukufu badilika. Hivyo tu unakuwa kwa fellowship hata kama si mhubiri. Si utakumbuka kuoga, si utakumbuka kutengeneza tunywele. Kuna mtu akitoka sababu hauna mahali unaenda, unaheshimu unaoga, utakaa tu kinjambazi. Hata hiyo kuvaa Sunday na kaguo kampya juu ya kanisa. Shukuru Mungu kwa hiyo tu. Kuna mtu usipokuwa unakuja hapa hata kuoga, utaanza kunuka, hata nywele zinuke. Na kaka na mama jirani nasikia akisema anaenda salon. Jana niliona amekuja na tukucha tunakaa wao. Tukucha, tukucha. Sababu ya church asingekuwa na hizo, atazisahau. Atavaa kisafko kinakaa huku, kinjinsi kinakaa. Hamkumuona Friday juu haiko ilikuwa siku ya kazi. Alikuwa na kitrauza kingine. Sasa kanisa, grace ile iko hapa inaweza fanya mtu aanze kushine. Siku moja Maureen akihubiri my daughter hapa, alitaza akasema, I thank God for Daddy. Ingekuwa singekuwa na vibe. Hiyo tu kuingia church, you are trained how to dress. Even how to dress people and dress people. I'm telling you, kuna character tuna mold, utakukuja kuikulia 20 years to come. Watu wanasema I have left church, I have not left in God. Guy, please don't leave church. Kuna character inamundiwa hapa. Another thing, when you enter into marriage, utakulia hiyo. Una time ya kushinda kupiga mke wako. Una time. Na wengine hapa character iundwe, uanze kuheshimu bwana yako. Kama hauheshimu bwana yako, I'm telling you for free, kuna kamlango. Nilisikia nikitoa hiyo message, kutoheshimu bwana yako. Hata tukikuombea zero. Zero. Wewe ni madharau, huwezi. Hata uheshimu hiyo kuhani. Kwa nyumba bwanako ni kuhani, hata kama hajaokoka. Tunaelewana mama? Kwa nyumba Paris bwanako ni kuhani, hata kama hajaokoka. Take him as a kuhani na umrespect. Usirespect church. The same problem people tuko nayo, wanasabu pastor church vizuri sana. Hata unaweza inamiwa ukisabiwa. Akifika kwa wake amchukui kama kuhani. Never serve me in the church with a high respect. Ile hali kwa nyumba yako, bwana yako unamuona kama kibox imetoboka. Never, never try. Na ndio maana nimefika mahali nikasema acha nikue hivyo tu. Usipoheshimu bwana yako kama kuhani, lakini ukija church uniheshimu mpaka unitandikie nikae vizuri. What for? Some of you, you need deliverance. Huwezi heshimu bwana yako, mkitoka hapa unakaa kama si wewe.
Heshimu bwana yako kama kuhani, hata kama ulewa utabadilisha yeye. Watu wasikuje kupretend church. Sasa hii zile zinjili niko nazo si za mchezo. Onyesha heshima kwa your husband hata kama ana pesa. Respect. Mu encourage. Utasema, we, my wife is the best. She's an encourager. By the way, mliitwa kwa wanaume muwe courageous na comforters. Kuna comfort mwanaume hawezi pata kwa Mungu, hata akitafuta atapata only from mercy. Julius wako kuna vile unakuja unamwambia, honey, don't worry. Tomorrow we shall make it. Umshike mkono na maneno, mshikono na maneno. Tulikuwa tuna watch movie nyingine jana na mama pale. Hata amefika. Jamaa moja hapo ni ya Nigeria tu, niseme tu. Sababu bwana yake ana ndo we kisirani iko kwa hiyo nyumba. We hata anaamshwa anaamshiwa maji, aende wapi? Karibuni sana. You are not encouraging your husband. You are making your family yako ni zero kabisa. Unaweza pewa mtu na Mungu akupime, aone kama ndani yako. Heshimu yeye kama priest of the house. Make your children to respect him. Sasa nikikaa kijana mmoja hapa wako na certain problem, differences sababu ya mtoto. Nilimwambia bro, huyo mtoto akikuja ndio atakuja, liwe liwalo. Usijaribu kusema mtoto wangu sijampeleka shule, semanga mtoto wetu. Usijaribu hata kama uliolewa na mtu. Karibuni sana. Karibuni, thank you for coming. Hao ni wa disciples. Tuko karibu kumaliza kipindi ya kwanza, tuende hapo pengine. Nikamwambia never try to make a mistake. Kutenga mtoto wangu ndiye asomeshe, ndiye apewi. Hey, umefanya makosa. Mix them, let them be your children, my children. Because as long as umemuseparate, si mtoto wako ni wako, wako. Every time hakuna mtu ataweka kwa kifua moja. Na hiyo ndio maisha nilipitishiwa, jua wako wanajua wazazi wangu. Aka stepmother akawa sasa ako na wake na baba yangu ako na yake. Juu ni baba yangu aliachiwa mimi. Sasa baba yangu ako na wake, Nyaga anamdefend. Na huwezi defend mtoto kama baba kwa mama, kama mama hapendi. Huwezi kama mama hapendi. Huwezi support hiyo mtoto minus upendo wa mama. You never. Lakini mama akikupendea mtoto, hata kama alimkuta hapo umezaliwa. Mbona? Si ndio kweli Peres? Mama akikupendea mtoto umefaulu. Mada umefaulu. Umefaulu. Mama ndio uwanga na train mtoto. Training ni mama, si mzee. Mzee hata yuko hapo. Mzee hata mama ni trainee na anambebanga hivi. Watoto wako mama akiwaweka kwa kifua. Women are incubators. Never try to make that mistake. Tulifanya makosa wakati tulikuwa ignorant, hatukujua. Ukaseparate mtoto wangu na mtoto wetu, hata kama hayuko ako Meru na unamwendea akuje Nairobi, wacha kutumia the word naendea mtoto wangu. Never, naendea mtoto wetu mpaka ingie. Make sure ni wetu. Huyo mama atafika mahali system icrack. Acha na ni mtoto wetu. I'm telling you for free. Nisi tunafanya mambo inakuwa magumu, tunakauka. Alafu from there boma ina separate. Inakuwa si division. Kunakuwa na division. Kuna wa mama na kuna wa ndani. Kuna ule mama anaweza tuma na kuna ule ndani anaweza tuma. Sababu huyu hawezi sikia ndani. Anasikia mama. Na huyu hawezi sikia mama, anasikia ndani. Sababu ni separate upendo from the beginning. But ukileta na muwapiganie kama wako wote. Tuko na mtoto nje na mama Kibali anampenda na yeye anapenda mama Kibali kama kitu kingine. Hata anamnunulianga gift. Kukiwa na birthday, maisana anapeanga mama yake. Njoo alimuonyesha hivi. Akija kwetu kutembea ni kijana mkubwa, ako na maisha yake. Ndio wa kwanza kuwekewa chakula. Kula niwekee. Kula, kula, kula. Mtele mfo free. Sasa hata anamheshimu, roho yake imempenda. Do you know hizi vitu ziko ndani? Golo. Ni maundu ma goro. We are dealing with the heart. I'm telling you. We are dealing with the heart. And I'm telling you, ukifundisha hiyo from the beginning. Kwetu Meru tunasemanga muti utiumaga utikunja wa wewe mumo ikunika unikaga unakipindia unakunjanga ukiwa mdogo. Huwezi kunja samaki ikikauka. Ka itavunjika. Anja saa hii. Mama ndiye incubator. Akikupendea mtoto ni hivyo. Hawezi struggle tena.
Na akambeba. Angalia wale wazazi wako na watoto leo kanisani ni wamama. Ni amebeba ule akakuja naye. Kendi amebeba watatu. Akakuja na wao. Mzee hayuko. Tuache hiyo, nirudi kwa message. Mtu wa tatu akapeana reason akasema ameenda kunini. Sasa tuko wapi? Niko nataka mtu wa nne nikienda kumalizia hapo. Hiyo ingine nitamaliza Sunday. Na sioni simu yangu. Mtu wa nne naye akasema, hey, sikiza ya mtu wa nne. Remember my message I'm speaking about why did God akasema, and another said, I have married a wife. Hey, sikia another reason, the last reason. I have married a wife and therefore I cannot come. Just because of marriage. Do you know God can take that marriage from you? Aya, tulikuwa tunapewa story ya one of a woman. Alikuwa na pastor kona calling kama mimi sasa. Mwanamke akafinyilia mwanaume vile hawezi kuhubiri, na anamwambia ukienda, akiitwa mission, najua unaenda kwa wanaume, najua unaenda. Finally God akamwambia, I want to snatch you that husband from you, nimpeane kwa mke mwingine. Hujashika hiyo. Yaani amekazia mtu wa Mungu vile amemuoa na hataki kumwachilia ni wake. That you are calling your husband, nimpe mtu mwingine ili aniserve. Let me say this. Do you know by any means God will protect his assignment? Afadhali auwe mtu. Hai. Let me say this. Na hii kuingie. God by any means can kill somebody, including whoever you think. Hata wife, hata mtoto anaweza kukuondolea. Let me kabisa, hata mtoto Mungu anaweza akakuondolea mtoto ili kazi yake isisimame. Ai, wacha niwarudie hiyo kwanza, imeingia na watoto wasipitie mbele, onda kwa nyumba. Mungu anaweza akakuondolea huyo mtoto tena ule unapenda. Unajua ule unapenda ndio unaweza fanya mkosane na Mungu. Ule unapenda anaweza fanya mkosane na Mungu. Mungu anaweza make sure nimeondoa huyu mtoto kwa sababu ya kazi yangu isije ikaingililiwa. Hati huwezi kuja maombi, shida ni nini? Mtoto. Mtoto. Niliona Kendi wamebebana hapa Monday. Ako na huyu mtoto na tena alikuwa naomba. Sasa hivi unaona vile ni karembo kamepona. Akuje aoshe kanisa. Wakiwa na Paris na wanaimba, walikuwa wanaosha wakiwa wamefurahia. Si wakiwa wanateta. Monday walibebana hapa hata kesho. Si kesho hata jana ulikuwa hapa? Jana alikuwa na kesho. Na wale tuliita walidanganya. Mimi nitatoka huko nikuje nioshe. Si niliona kuna mtu mlikuwa anakuja kuosha jana? Mungu anaweza kukuondolea huyu mzee awe kisirani.